Yasi
Shule ya Mazengo uliyosoma hapo zamani.
Kajala kaenda. Sema mbona mtoni mwenyewe kama kuna bodaboda kati inaondoka. Kajala kaenda. Kaenda.
Shule ya Mazengo
Sasa kanicheki kwa nasi. Nanlia nani? Kongo.
tunakushukuru kwa misaada unayotoa.
Oya, kuna chaja ya Light.
Tunakushukuru kwa misaada unayotoa.
Hamna ofisini. Maana kwa nataka nichaji hapo hapo ofisini kwangu.
Tunakushukuru kwa misaada unayotoa.
Hamna
Tunakushukuru kwa misaada unayotoa. Kwa watoto wahitaji pamoja na yatima.
Gani? Sasa asi niambia nichukue yenyewe.
Kwa watoto wahitaji pamoja na yatima.
Sasa sibadilisha story hapa ndio Nikajua nikate.
Mungu akubariki katika majukumu yako. Mungu akubariki katika majukumu yako. Mungu akubariki katika majukumu yako. Mungu akubariki katika kazi zako. Mungu akubariki katika kazi zako. Mungu akubariki katika kazi zako. Mungu akubariki katika mahitaji yako. Mungu akubariki katika mahitaji yako. Mungu akubariki katika mahitaji yako. Mungu akubariki pale unapopunguza. Mungu akubariki pale unapopunguza. Mungu akubariki pale unapopunguza. Ubarikiwe katika mahitaji yako. Mungu akubariki katika mahitaji yako. Mungu akubariki pale unapopunguza. Mungu akubariki pale unapopunguza. Mungu akubariki pale unapopunguza.
Asante, asante. Sasa turudi. Safi kabisa, turudi.
Ubarikiwe.
Asante, makofi tafadhali kwao, makofi mengi kwao tafadhali.
Upatikanaji huo wa uzio. Kipekee kabisa nimpongeze sana Mwalimu Rehema, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mazengo na walimu wote wa shule ya msingi ya Mazengo. Nimesikiliza risala yenu, shule inaendelea kufanya vizuri. Hongereni sana, hongereni sana. Endeleeni kuwasaidia watoto wetu waweze kufanya vizuri zaidi. Ndugu zangu, kama nilivyosema, niliteua shule ya msingi Mazengo siku ya leo kwa ajili ya kufanya zoezi hili. Leo kama nilivyosema, nitagawa haya madaftari 10,000, mabegi bado yapo kiwandani wanayamalizia kule China, na yenyewe pia itakuwa ni sehemu ya mzigo ambao nitaukabidhi kwa uongozi wa mkuu wa divisheni wa elimu msingi, ili sasa yeye atatawanya kwa shule zote kutokana na mahitaji. Lengo langu ni kujaribu kusaidia wale watoto wanaoishi katika mazingira magumu na yenyewe pia waone faraja. Mimi kila mara pale ofisini kwangu na nyumbani kwangu, watoto wengi sana wamekuwa wakinifuata kwa ajili ya mahitaji ya shule, na nimekuwa nikijitahidi sana. Lakini kuna watoto ambao hawawezi kufika ofisini, kuna watoto ambao hawawezi kufika nyumbani. Nikaona nitumie fursa hii ya kukabidhi kwa jiji la Dodoma, wao watafanya namna nzuri ya kuweza kusambaza, nikiamini kabisa ya kwamba itawafikia walengwa wote ambao nimewakusudia. Ndugu zangu, ukiona una uwezo wa kupata milo mitatu, ukanywa chai asubuhi, chakula cha mchana, chakula cha jioni, una uwezo wa kubadilisha nguo, una makabati yamejaa nguo na nguo zingine hujazivaa kwa muda mrefu, una simu zaidi ya mbili ambazo unazijaza vocha kila siku, tambua kwamba kuna Mtanzania mwenzako ambaye kwake yeye milo mitatu ni msamiati mkubwa sana. Lakini pia wako watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu sana. Mimi kwa nafasi yangu na vituo vitatu vya watoto yatima ambao wananitegemea kuanzia mavazi yao, kula yao na kuwasomesha. Nimefanya hivyo maeneo tofauti tofauti.
Sababu naamini Mwenyezi Mungu akikujalia jambo anakujalia kwa makusudi. Lazima tukawe chachu ya kuwasaidia wenzetu. Jamii ikipunguza ubinafsi na ukaleta umimi, tutawasaidia sana watu wenye mahitaji. Ndio maana kuna wakati wanapata taabu sana. Kwa mtu ambaye anijui, anaweza akafikiri ninafanya kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Haijawahi kuwa tabia yangu hata kidogo. Haijawahi kuwa tabia yangu hata kidogo. Nimeyafanya haya kwa miaka 5 yote iliyopita. Sifanyi kwa sababu nataka kupigiwa kura. Watoto yatima, watoto wenye mazingira magumu, nikiwapa leo madaftari hawajafikisha umri wa kupiga kura. Nikisema watoto yatima hawana wazazi hawa, wanakwenda kumwambia nani? Ningekuwa nahitaji kwa ajili ya kufanya siasa, ningewatafuta wenye uwezo wa kupiga kura. Sifanyi hii kwa sababu ya siasa, naifanya kwa sababu dhamira yangu inaniambia napaswa kutoa mchango kwa jamii inayonizunguka. Hilo ndio kubwa ambalo limenifanya nifanye tukio hili siku ya leo, kwa sababu nimeona kuna wengine wanaweza kuchukulia tukio hili la kisiasa. Mwingine anahoji kama ni msaada, kwa nini unaandika jina lako? Naandika jina langu kwa sababu nataka mtoto huyu kizazi na kizazi siku moja ajue aliwahi kuwa na kiongozi ambaye alijali maisha yake. Watanzania kuna wakati tutakuwa watu wa ajabu sana. Yaani lingeandikwa jina la kizungu hapa watu wangeona kawaida sana, lakini ni kosa kubwa sana daftari kuandikwa Anthony Mavunde, kwa sababu ya huka tulionayo. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Dodoma, mimi kwa nafasi yangu ya ubunge mmenipa heshima kubwa sana. Sio kwamba mimi na uwezo kuliko watu wote katika mkoa wa Dodoma kuongoza jimbo hili. Sio kwamba mimi nina akili sana kuliko watu wengine, na sio kweli kwamba mimi ndiye ninayefaa sana kuliko watu wengine. Mmenipa heshima ya kuwa kiongozi wa eneo hili. Jimbo hili halijawahi kumpa mbunge nafasi ya kurudia mara mbili tangu mwaka 1995. Mimi ndo nimeuvunja mwiko huo. Mbunge alikuwa anakaa kipindi kimoja, lakini hakuna uchawi wa kufanya kazi ya wananchi. Kakae katika shida za wananchi, zile shida za wananchi wao watasema kwa niaba yao. Lakini siku moja niliwahi kuambia ndugu zangu, kila mtu anakuja na bahati yake. Mimi nimepata kuwa mbunge, mambo mengi ambayo yalishindikana yamewezekana. Waziri wa mwisho kamili kutokea jimbo la Dodoma mjini ametoka miaka 50 iliyopita, mwaka 1975. Askofu Simon Chiwanga ndo alikuwa mbunge wa jimbo hili, waziri wa mwisho, waziri kamili. Imepita miaka 50 mpaka kutokea mimi. Sio jambo la ajabu, sio jambo la polepole. Ilizungumzwa makao makuu hapa miaka mingi, yamewezekana wakati wangu. Leo tunajenga uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato. Serikali imehamia Dodoma, havitokei kwa bahati mbaya. Kiongozi pia huwa anakuja na bahati. Mimi nimekuja na bahati yangu.